E bana, nakwambia pule mbaso, habari ya kishamba ni habari ya wajanja, au sio? Right now hii ni Nyundo TV ambayo unaisikiliza right now, na nayekuletea habari hizi ni Romy Haiz mwenyewe kama kawaida, mzee baba ambaye nakuaga nakuletea zile mainfo za kutosha sana, au sio? Kama kawaida ni kushukuru wewe mwanangu ambaye sasa hivi umetune Nyundo TV, au sio, na kuweza kutuchagua kama kituo pekee cha kuweza kukupa burudani mwana zile za habari, siasa na michezo na zile exclusive kabisa ambazo design kama unakuja zipata mahali popote hivi, au sio bana? Wiki hii kuna habari ambayo ndo tunaona ina make headlines sana inayomhusu Janjaro Ngane Naro Republic, au sio? Ambako Janjaro, kama utakuwa una kumbukumbu, tukirudi nyuma kidogo, mwana Janjaro ni msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa anafanya kazi zake na lebo ya Tip Top Connection, ila kwa sasa hivi anafanya kazi zake na msanii huyo huyo aliyekuwepo Tip Top Connection, au sio? Unaweza ukamuita Madi ambaye kwa sasa hivi ndo bosi wake na yuko sign under Manzese Music, au sio? Janjaro bana, nikurudishe tena nyuma kidogo, kulikuwa kuna issues ambazo zilikuwa zinamhusisha Janjaro na Nandy, au sio? Ilikuwa ni kabla ya ndoa ya Janjaro na Irene Uwoya, lakini pia ishu hizo hizo ziliweza kuendelea katika show za Fiesta ambazo zinaandaliwa na Clouds Media Group, au sio? Ishu hizo zikaendelea kuwa nyingi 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 baada ya sometimes Irene Uwoya yuko Dar, lakini Janjaro yuko mkoa na kina Nandy na nini wanapari wanafurahi umeona. Lakini Irene Uwoya aliwahi kuulizwa swali kwamba yeye anachukuliaje uhusiano wa Dogo Janja na Nandy, umeona, kipindi hajaolewa na Dogo Janja na kipindi ambako ameolewa uhusiano ni ule ule. Umeona kwamba Nandy anaweza akaposti picha, umeona yuko na Janjaro wamekaa kiti kimoja. Umeona ukisave matukio katika show nyingi za mikoa za Fiesta, umeona Janjaro alikuwa mara nyingi anapenda sana kukaa na Nandy, umeona, lakini pia alikuwa anapenda sana kuhojiwa pamoja, lakini pia Nandy alishai kutoka na Bill Nass, Bill Nenga, lakini pia kuna baadhi ya video clips ambazo zikawa zinasambaa zinamhusu Nandy na Bill Nass, lakini pia issues ambazo zikawa zinahusishwa ni kwamba Dogo Janja ameoa lakini still bado anampenda Nandy. Umeona issue kama hizo Irene Uwoya ndio zikaanza kama kuyumbisha fulani hivi mahusiano yao. Umeona, lakini yeye Irene Uwoya akazishoot zile misha akawa kama mtu mzima then na kuendelea na maisha mengine, usio ndio hapo Janjaro na Bill Nass wakahusishwa kwenye bifu fulani ambayo baada ya hapo kwenye In Love and Money Tour Dogo Janja akaonekana yuko na Bill Nass na Bill Nenga wakiwa design kama wanajichanganya fulani hivi backstage, lakini pia wakiwa ni watu fulani ambao wanaonekana wako fresh kabisa. Umeona, hizo ndo issues ambazo zilikuwa zikimhusu Dogo Janja, umeona, pia na Nandy, lakini pia ikaja ikakaa Dogo Janja akaachana na Irene Uwoya, akaendelea na issues nyingine, akaja akahusishwa kimapenzi na mdada anayeishi Dubai, lakini pia Dogo Janja alikataa na kusema yule pale ni mwanae. Mwana though ilikuwa na wanaposti sana, lakini pia mdada alikuwa anaenda sana na Janjaro kwenye show nyingi, lakini pia mbali na kwenda na Janjaro kwenye show nyingi, alikuwa anapenda sana kumtunza Janjaro Dola, ikaonekana kama yule dada anasimamiaga show fulani hivi nyingi za Janjaro, au sio? Kwa hiyo issue kama hizo ndo zilikuwa zikitokea kati ya Dogo Janja mwana, au sio, na Nandy. Lakini pia juzi kati Dogo Janja amethibitisha mwenyewe kwamba yeye kwa sasa hivi yuko kimapenzi na Nandy, au sio? Yuko kimapenzi na Nandy, umeona, baada ya kuachana na magirlfriend wote, umeona yuko kimahusiano na Nandy. Ila sisi hatujajua baba yake na mama yake Nandy wamelichukuliaje hili jambo, kwa sababu tukikurudisha pia nyuma kidogo, baba yake Nandy na mama yake Nandy walishawahi kuhojiwa, umeona, kwenye interview ya The Playlist na kuweza Lil Ommy aliwauliza kwamba kama wanaweza, umeona, wakafurahishwa, umeona, na mkwe wa familia yao kutokea kwenye industry ya music au ya Bongo Flava au ya chochote kile ambacho kinahusisha, yani kwamba watachukuliaje endapo Nandy ataolewa na celebrity. Umeona, mama Nandy aliweza kujibu kwamba yeye anaona ni sawa mwanawe kuolewa na mtu yoyote, umeona, lakini pia umeona yeye anachojali ni mapenzi ya dhati. Lakini pia waliulizwa wanaona kama Nandy anachelewa hivi kuwa na mahusiano, kuya publish mahusiano yake au ni vipi? Lakini pia mama wa Nandy yeye alijibu kwamba ye haoni kama Nandy anachelewa kwa sababu pia umri wake bado ni mdogo, kwa hiyo hatamani bado kuyaona mahusiano kati yake yeye, mona, na kati yake Nandy na mwanaume mwingine yoyote, au sio? Sasa hatujajua hizi issue, mona, baba au mama wa Nandy yeye amezichukuliaje hizi issue, lakini pia Tutazidi kukupa info zaidi, au sio, za habari za hapa Bongo, au sio? Right now hii ni Nyundo TV ambayo unaisikiliza kama kawaida mwana, au sio? Usisahau hapo kulike, comment na kushare hapo, ili mradi tuweze kupata maoni yako na tuzidi kukuletea vitu gudi kabisa kutokea Nyundo TV.